Shukran sana Grace Ahati kwa taarifa hiyo. Tukiachana hayo ni kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali yameonya kutoridhika na utendakazi utawala wa Rais William Ruto mwaka mmoja tangu alipochukua mamlaka. Kulingana nao, mwaka wa kwanza wa Rais Ruto umeshindwa kuwapa Wakenya matumaini na badala yake kuathiri maisha yao vibaya. Miongoni mwa masuala yaliyoangaziwa na mashirika hayo ni pamoja na gharama ya juu ya maisha, ukatili wa polisi, hali ya elimu nchini na ongezeko la kesi za ufisadi zilizotupiliwa mbali. Gloria Musimbi na zaidi.
Huku Rais William Ruto akiadhimisha mwaka wa kwanza kama rais wa Kenya tangu alipoapishwa Septemba tarehe 13 mwaka 2022, baadhi ya wananchi, viongozi mbalimbali wa kisiasa na mashirika ya kijamii wameelezea hisia tofauti kuhusu utendakazi na utawala wake. Kulingana na Tume ya Haki za Kibinadamu KHRC, mwaka wa kwanza wa Rais Ruto umeshindwa kuwapa Wakenya matumaini ila imewaathiri vibaya kimaisha.
I think we are all Kenyans and we know we are facing what is called the betrayal in the city, the state of Kafira. If you read the betrayal in the city, there's a point Professor Francis Imbuga says we are facing, actually the state of nation is bleak and dire. And I have said we have moved a few steps forward and many, many steps backward.
Kufuatia ripoti kutoka Hazina ya Kitaifa zinazoonyesha kuwa serikali imepata hasara kubwa ya kifedha kupitia visambali vya ufisadi, tume hiyo imedai kuwa ufisadi umesalia kuwa kiini cha shughuli za utawala huu.
This rhetoric threatens the much sought nationhood anticipated in Article 10 of the Constitution on national values and principles of governance.
Huku akilalamikia mgogoro wa kiuchumi unaoathiri nchi, KHRC imebainisha kuwa utozaji ushuru wa ziada kwa Wakenya kwa sababu ya utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 ambayo sasa ni sheria kwa Wakenya unazidisha matatizo ya kifedha kwao.
The high cost of living has burdened Kenyans, and the regime promised to implement measures to alleviate their suffering. The cost of food and other basic needs has skyrocketed, and the regime continues to use the language of tokenism to appease hungry and angry Kenyans. The regime does not want to subsidize goods and services to Kenyans living in abject poverty. Instead, Treasury and the entire executive introduced provisions like the Finance Act of 2023, which has imposed additional extractive taxes on the Kenyan citizen.
KHRC imeonya dhidi ya kuhalalisha ukatili wa polisi kwa raia na kwamba matamshi ya rais ya hivi majuzi ya mambo ni matatu unachochea katika kuendeleza ukatili wa polisi.
Shockingly, police killings have become normalized in this administration, with President Ruto publicly endorsing these extrajudicial executions, commending the officers responsible for their actions. The utterances of the president, especially the infamous Mambo ni Matatu, is a confirmation of the regime's hand in perpetuating police and other state-sponsored brutality.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.
Tumwa tumeikataa.